Yeah, so okay, Sharon, mi nilikuwa nataka kukwambia huyo chali yako. Okay, kuna venye mi huwa namtaka as in alinibamba hizo time nilikuwanga nakuja kwako tukispend time na nyinyi, so kuna tu venye alinibamba, then saa mi nikaona tu ni muapproach juu nilikuwa naona ako loyal kwako, so nikaona acha mi ni muapproach juu mi ndo niko na nini na interest na yeye.
Juu ni team afisi. Wewe unajua kufifia ma eh?
Hapana. Hapana, si hivyo. Sa unaona ukikaa mtu amekubamba si una nini tu.
Unacheza na form.
Eh, so mi nilienda nikamkatia na hadi aliingia box yangu. So like tumekuwa tukidate kitu kaa 2 months hivi. Eh.
So Rose, unaambia mtu ukweli kwa nini? Mbona unaambiana ukweli?
Sasa nimefeel tu acha nimwambie juu sitaki kuendelea nikimdanganya na hii ni beshte yangu.
Kuna yapi ya kusema juu ya haya madai? Usikii be wako mbamba na amekuwa kidate na be wako.
Kama alikatia bae wangu, in fact tumekuwa tukikula pesa zake. Mi sina shida nayo, wacha waendelee, mimi bora nifaidike.
Ati?
Mimi sina shida, wacha
Ngoja kidogo.
Ah ah,
waendelee,
Ah, uliuza.
cheki ona.
bora mimi nifaidike.
Tulieni kidogo. Uliuza be wako kwa huyu ndio upate do.
Si kuuza, yeye alikuwa interested na bae wangu na mi sikusikia vibaya juu pesa zilianza kuingia, sikusikia vibaya.
Okay, so ina ah ah.
So hii maneno ulijua?
Eh, finally my bae alikuja akaniambia beshte yako amenikrashia na hivyo sasa tuna date na pesa nakuja nazo hapa zenye nakupea ni yeye ananipeanga.
Yeah.
So mi sikufeel vibaya juu tumeanza kuomoka.
Yani nyi watu mmekuwa mkikula do zangu. Sharon, like seriously, na wewe ni best yangu alafu na
Eh. Na wewe mbona ulikatia bae wangu? So mi sina shida, nyie endeleeni, mi nikifaidika.
yani nilikuwa na date na chali yako na bado ulikuwa unajua.
Eh, nilikuwa najua, si alikuja kuniambia.
Na wewe sasa wewe ulikuwa leo umekuja kutoa news.
Yani mimi nakuja kumwambia ukweli juu ya chali yake alafu bado yeye ananiambia stori zingine hata alikuwa anakula do zangu.
Ni kama huku na